Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa na tahadhari kwa umma kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona ulizozikumba baadhi ya nchi duniani. Ugonjwa huu huambukizwa kwa njia ya hewa pale mtu mwenye virusi hivyo anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani au kamasi kutoka kwa mtu mwenye ugonjwa huo, au kugusa kitambaa au nguo zilizotumiwa na mtu mwenye virusi vya korona au maeneo mengine yaliyoguswa na mtu mwenye ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na homa, mafua, kikohozi, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida. Ili kujikinga na ugonjwa huu, zingatia yafuatayo. Kaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua mwenye historia ya kusafiri katika nchi zenye mlipuko wa ugonjwa huo. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono au nguo uliovaa sehemu za mikono. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Epuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa kama vile mafua au kikohozi. Nawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni mara kwa mara. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono au kukumbatiana. Subiri au epuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika, na inapolazimu kusafiri, pata maelezo ya kitaalamu kabla ya kuondoka nchini. Ukiona mojawapo ya dalili za ugonjwa huu, wahi kituo cha huduma za afya. Vilevile, ukiona mtu mwenye dalili zinazohisiwa kuwa ni homa ya virusi vya korona, toa taarifa kwenye kituo cha huduma za afya au piga simu nambari 0800 110 124. Ugonjwa huu hauna tiba maalum, bali mgonjwa hutibiwa kulingana na dalili zitakazojitokeza. Kumbuka, ugonjwa huu haupo nchini Tanzania. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano uliopo hasa kibiashara na kijamii kati ya nchi ya Tanzania na nchi nyingine, ni muhimu kuchukua tahadhari ili kuzuia usiingie nchini. Kinga ni bora kuliko tiba. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.